Wakati basi tukishuka chini na mtambo huu wa kisasa kabisa, tumeweza kupata nafasi ya kusogelewa kwa ukaribu kabisa na msemaji wa Jeshi la Zimamoto nchini Tanzania ambaye afande yuko hapa kwa ajili ya kufafanua kinaga ubaga. Afande ataanza kwa kujitambulisha, lakini moja kwa moja atatuambia kwa nini wako hapa kwenye Nane Nane, lakini vile vile atauzungumzia mtambo huu. Afande, karibu sana.
Asante. Ni naibu kamishna wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Puyo Nzalaimisi, na sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tuko hapa katika viwanja vya Nane Nane hapa Dodoma. Tuliwahi kusema kwamba kipaumbele chetu kwa mwaka huu mpya wa fedha au mwaka huu ambao wananchi wamezoea kuutumia ni elimu, na elimu sisi tunaifanya kwa nadharia na vitendo.
Hapa tuko juu kiasi gani?
Hapa tulipo tuko mita 15 kutoka ardhini. Tuko tumetulia hapa, tunaona Nane Nane nzima.
Sahihi kabisa.
Tumekuja na huu mtambo ajili ya kuweza kufanya mafunzo na maonyesho. Tumeleta mtambo huu ili kuonesha wananchi kwamba sasa hivi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji yanapotokea majanga yoyote yale Dodoma kwenye upande wa na majengo marefu, kwamba wasiwe na shaka kabisa kwamba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tupo na tunakuja kufanya shughuli maalum na bila shida yoyote tunakuwa tumeweza kutatua tatizo.
Na sasa tunaelimisha wananchi ni namna gani ambavyo sisi tumejipanga kukabiliana na majanga hata yale ambayo yako katika umbali mrefu. Ninapozungumzia yale ambayo yako katika umbali mrefu, tunaliona gari hili hapa ambayo hata nyinyi ndugu zangu mmelishuhudia, linaenda umbali mkubwa tu na mrefu, linaenda umbali wa mita 30, lakini lina uwezo wa kuzima mioto ambayo inatokea katika majengo marefu kwa ghorofa 10. Na huu ni mwanzo tu, lakini ni jambo endelevu. Tumejipanga kuwa nayo haya katika majiji makubwa. Tunaona namna ambavyo tuna miji imeweza kubadilika kuwa na majengo ya aina tofauti, na sisi basi lazima twende kisasa kwa kuwa na mitambo ya kisasa ya kuzimia moto. Na hii sio mwisho, kama nilivyozungumza, tutaendelea kutoa huduma katika kutumia pia akili mnemba. Tunaona namna gani ambavyo dunia inabadilika kwa kutumia teknolojia. Tunatumia AI. Siku hizi teknolojia ya kizimamoto inaonyesha kwamba mzimamoto sio anayesonga mbele kwenye tukio, lakini kuna maroboti na vifaa vingine ambavyo mzimamoto anaweza akavioperate na kukabiliana na lile tukio.
Wananchi ni wengi wanajitokeza katika maonesho haya. Kama una wito kwa wale ambao wanapenda kupata elimu ya uokoaji pindi majanga yanapotokea na kufahamu basi shughuli za jeshi letu la zimamoto zinavyofanyika.
Nitoe wito na rai kwa wananchi wote, wakazi wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla, karibuni sana katika banda letu la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili muweze kunufaika na elimu ya namna ya kukabiliana na majanga ya moto, lakini pia tumejikita kutoa elimu ya namna ya kutumia nishati safi ambayo ni salama. Watu wengi tumekuwa tukitumia majiko ya gesi lakini pia na umeme. Njoo leo hapa ili uweze kupata elimu ya namna ya kutumia gesi ambayo ni salama na namna ya kuzima moto ambao unatokana na matumizi haya ya nishati. Karibuni sana wananchi, lakini pia tuna programu maalumu za watoto. Tumekusudia kuanza kuanzia ngazi ya chini, na leo mmeshuhudia hata wanafunzi wa shule mbalimbali. Mpaka leo hii tuna shule takriban 6 ambazo wametembelea hapa. Kwa hiyo waje, tunayo elimu ambayo itaweza kumnufaisha mtoto kuanzia umri wa chini, ni namna gani anaweza kutoa taarifa, ni namna gani anaweza kuwatafuta wazimamoto na uokoaji. Karibuni sana.